Wajitayarishe, kina baba wanarika, alafu ndio tuingie kwa sehemu nyingine. Watoto na malaika, watoto na malaika, shangili watoto na malaika, watoto na malaika, shangilieni, watoto na malaika, watoto na malaika, shangilieni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nikisimama hapa namshukuru Mungu kwa ulinzi ambao ametupea tangu tuachane Jumapili. Ameweza kutuongoza tena, tumeweza kuonana siku ya leo. Watoto wangu wana wimbo na memory verse. Tunawakaribisha.
Waganga wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu yuwai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yuwai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yuwai. Wachawi wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu yuwai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yuwai. Praise God. Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of First Peter chapter 1 verse 1 verse 9. It says, show hospitality to one another without.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Niko na kifungu cha Biblia Yohana 3:16 inasema, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asanteni.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Timothy 4 verse 8. It says, physical future strength. Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse on the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, my son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Luke chapter 12 verse 15. It says, if you love me, keep my commandment.
Amen.
Asante.
Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow, Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya watoto wetu. Asante watoto hawa Jehova wamekuja mbele zako kwa madhabahu haya. Tunawakabidhi mkononi mwako Masia, tukisema ya kwamba tunakushukuru kwa ajili ya maisha yao. Endelea Mungu kuwahifadhi na kuficha katika mabawa yako. Tazama Jehova Kristo, wengine walikuwa boarding wakakuja hata kuwapatia safari njema. Mungu wetu tunasema ni asante. Likizo hii Mungu tunakabidhi mkononi mwako. Naomba ulinzi wako juu ya watoto wetu, mwana wa Mungu, ili wanapocheza huko na pale, Mungu wetu usiwapungukie. Tunakushukuru Jehova kwa ajili ya riziki yao. Zaidi Jehova Kristo, wabariki wazazi wao wanapotoka kwa ajili yao, Mungu uwe katika sehemu yao. Asante kwa ajili ya neno lako idumu ndani ya maisha yao siku baada ya siku. Mungu wetu, tunajua hata wengine waliogopa mvua, nasi ambao tunakupenda Mungu wetu, wabariki hao watoto kutoka kwao na kuingia kwao. Mungu uwe mwaminifu katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru, amen.
Mtafuteni Bwana.
Praise God. Getsemani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Tuimbe na tuombe.
Omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atamjibu kwa wazi.
Tuimbe na tuombe.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atamjibu kwa wazi.
Muite Bwana apatikanapo, muite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomuita, hakika atakusikia. Tuimbe na tuombe.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atamjibu kwa wazi.
Tuimbe na tuombe.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atamjibu kwa wazi. Mtafute Bwana apatikanapo,
Muite sasa yu Asema Bwana unapomuita, hakika atakusikia. Tuimbe na tuombe.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atamjibu kwa wazi.
Sitaabudu miungu mingine ila mfano,
Mfano wowote, sitapiga magoti yangu ni sujudu
nitapiga magoti yangu, nitakusanya sadaka zangu zenye manukato
yangu kato kwa Yesu wastahili sifa.
kwa Yesu astahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee.
mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, twakuita mtakatifu.
twakuita
O Yesu, wewe ni mtakatifu.
oh Yesu, wewe mtakatifu.
Bwana asifiwe. Ndugu na wadada, naona wameenda kama Gen Z. Inatulia kivyake. Asante wanarika kwa kutupa another way of singing. Nataka kuimba wimbo moja. Tukuite Yesu, Yesu, Yesu mwana wendiga Omusa Anapaki Yesu Roda Yesu, Yesu nene nyarombo Yesu remio oseloko shunya anapaki jagoju. Nataka kuimba hiyo wimbo kwa Kiswahili in full. Bwana imba short short. Nataka kuimba in full maana leo ni siku ya damu ya Yesu. Mwokozi umeokoa, nimekuwa wako wewe, damu hii imenisafisha, sifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Nilijitahidi sana ila sikupata raha, bali kwa kumtegemea Yesu nilipata baraka. Sifa, utukufu, haleluya. Sifa, sifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, damu yake imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Sasa nimewekwa wakfu, nitaishi kwako Hiyo ndio tutaenda sasa kwa Kiswahili.
Praise nikuje.
Salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu
Iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa damu yako ya thamani iliyotiririka pale msalabani. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa ukombozi wa maisha yetu, ukatuweka huru, ukakata kila vifungo katika maisha yetu. Bwana, tunasema ni asante. Hivyo tuko mbele zako majira haya tukiomba hiyo damu iendelee kutiririka ndani ya maisha yetu, iendelee kutuosha Bwana, tupendeze machoni pako. Ukate Bwana kila roho, ukate kila vifungo ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Roho wako Mtakatifu Bwana azidi kutawala ndani ya watu wako siku ya leo Bwana, tukutane na wewe ana kwa ana Jehova, kwa sababu Mungu wewe ndio msaada wetu Jehova. Wacha hiyo damu ikafanye kazi sasa tunapoendelea Bwana na ibada hii ya damu ya Yesu. Wacha kila mmoja Bwana akatakaswe na wewe, isiwe ni ibada ya kawaida, iwe ni ibada yenye neema na nguvu na mamlaka Jehova. Kila mmoja Bwana akafunguliwe na akaekwe huru, iwe mwanzo Bwana wa maisha mapya katika wewe. Tunakuomba haya Bwana, tukijua kwamba utatenda katika maisha yetu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.